Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kibiti oye! Asanteni ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Pwani, mkuu wetu wa mkoa wa Pwani ndugu yetu Mzee Kunenge, wajumbe wa kamati ya siasa mkoa, viongozi wa chama wa ngazi ya wilaya na kata, wataalamu wetu wa halmashauri, mkurugenzi, lakini waheshimiwa sana wananchi wa kata hii ya Kibiti, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Habari za saa hizi? Ndugu mwenyekiti, nitumie nafasi hii tena kukaribisha kwenye kata ya Kibiti katika ujenzi huu wa shule ya wananchi. Shule hii inajengwa na wananchi hao unaowaona ambao wamekupokea kwa shangwe kubwa, ambao walikuwa wana shauku baada ya kusikia mwenyekiti wao unapita hapa. Lakini bila kupoteza muda, najua una safari ndefu. Ndugu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Kibiti, mwenyekiti wetu alikuwa na ziara ya utekelezaji wa ilani leo kwa wilaya mbili, wilaya ya Kibiti na wilaya ya Rufiji. Kama mnavyofahamu, hapa alikuwa na miradi miwili, lakini kwa sababu ya jambo kubwa mlilolifanya nyinyi wananchi wa kata hii ya Kibiti na heshima kubwa ambayo mmemuonyesha mlivyoenda kumchagua kwenye uchaguzi wake, akasema ipo haja ya kupita asalimie kwa ufupi na aone maendeleo ya ujenzi, lakini atakuja tena safari ya kuja kuzungumza na wanakibiti tu hapa. Kwa hiyo leo kapita kutusalimia na kutushika mkono. Naomba tumsikie kwa haya machache aliyotuandalia, baadaye tumruhusu aendelee na ratiba yake, alafu atajipanga sasa kuja kuzungumza na sisi. Lakini kama mwenyekiti hujaongea, nimpe diwani hata kwa ufupi tu atupitishe, alafu wewe utapita.
Kibiti oye! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, viongozi wenzangu wote wa ngazi zote tulioko hapa, awali ya yote napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha katika shule hii na katika eneo hili la Kibiti. Mwenyekiti, nilishapata kukuambia katika ujana wangu kulikuwa na mambo nilikuwa nafanya hapa Kibiti. Mimi nilikuwa mwalimu kule Misimbo, mji ulikuwa Kibiti. Kwa hiyo mambo mengi mpaka wakati JKT wanajenga shule ya sekondari Kinyanya hapa, mambo mengi tulikuwa tunafanyia Kibiti kwa sisi vijana wa wakati ule. CCM oye! Leo nimepata kwa ghafla sana taarifa ya kwamba tunapita hapa, lakini kwa sababu hapa Kibiti kuna wazee wangu, kuna kaka zangu, kuna ndugu zangu, kuna na wenzangu, pamoja na ratiba ngumu nilisema lazima tupite, na tumepita kuambia jambo moja tu. Sisi chama si serikali, lakini na sisi chama ni chama, chama chenye watu. Nilimuomba mwenyekiti na nawaomba na nyie kata ya Kibiti mtutayarishie siku yetu kama chama mkoa, tuje na wenzetu, tuje kufanya kazi ya pamoja na wananchi wa kata ya Kibiti kwa ajili ya shule ya sekondari, na hilo lifanywe mapema. Hatutaki Desemba imalizike. Mwakani ni mwaka mwingine, watu wanaanza mengine. Tunataka ndani ya mwaka huu, kwa sababu hapo katikati tarehe 27 na kuendelea mwanzoni mwa Desemba kuna shughuli ya jirani zenu hapa ambayo na hakika mnaijua ya Bibi Titi. Hata mkichelewa hapo basi sizidi tarehe 5 ya mwezi ujao, na hapa katikati kutoka leo tarehe 19 mpaka kufika tarehe 30 mkitengeneza siku tukawasiliana, tutakuja kushirikiana na nyinyi kutekeleza na sisi wajibu wetu kuungana na nyinyi. CCM oye! Kina mama oye! Madiwani oye! Maana nimemuona diwani Ungando huku, nimeona wawili huku. Kweli sio kweli? Wananchi oye! Kibiti oye! Nawashukuru sana wale wazee wetu ambao wametoa eneo hili. Mmefanya jambo kubwa hapa, watu watapata elimu, Wale waliokuwa wanatakiwa wawe wezi watakuwa watumishi wa serikali, hawataiba tena. Wale waliokuwa wawe maskini watakuwa matajiri. Kila watakachokipata wao katika maisha yao kwa kusoma hapa kitawafikia wale waliotoa ardhi hapa. Na uzuri wa Mungu hana hiana, hasemi unampa nyingi kwa sababu hivi, huyu atakachopanga kutoa wote, aliyetoa ardhi, aliyotoa kitu kingine, wote watakuwa ni watu wenye kupata. Tunawaomba sana wananchi wa Kibiti, wale wenye ardhi kwa ajili ya maendeleo, wawe wepesi kutoa ardhi yao kwa ajili ya kufanya mambo ya maendeleo. CCM oye! Nawashukuru.
Kwa majina naitwa Hamidu Rashid Ungando, diwani wa kata ya Kibiti. Ndugu mwandishi, leo kama unavyoona hapa tumepokea ugeni wa wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Pwani wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani ndugu Ramadhani Mlao. Kwa kweli tunaushukuru ujumbe ule umekuja hapa kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kama unavyojua swala la utekelezaji wa ilani, pia mkuu wa mkoa wa Pwani ambaye naye ni mjumbe wa kamati ya siasa, yeye ndo anasoma utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo leo kamati ya siasa ya mkoa wa Pwani chini ya Bwana Mlao imekuwa hapa kukagua shughuli ambazo wananchi wa kata ya Kibiti wamekuwa wakizifanya katika kujiletea maendeleo, na umeona wananchi wameweza kumudu kujenga vyumba 4 vya madarasa pamoja na ofisi 2. Na kwa kweli mpaka hatua hiyo ya lenta ambayo unaiona hapa, hatuna fedha ya serikali ambayo imeingia, ni michango ya wananchi wenyewe wa kata ya Kibiti. Lakini sisi tuna matumaini makubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia ameshatupatia fedha ya kujenga shule nyingine ya sekondari kwenye kata yetu ya Kibiti, lakini kwa sababu bado mahitaji ni makubwa, ile milioni 528 inajenga shule moja, sisi tumeamua kuongeza nyingine na tuna matumaini. Umemsikia mkuu wa mkoa wa Pwani amesema serikali inalichukua jambo hili na itakwenda kufanyia kazi na kuhakikisha shule hii inafunguliwa mwezi Januari kama vile ambavyo wananchi tumepanga. Kwa hiyo tuna imani kubwa na serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaamini atatupatia fedha, tutamaliza shule hii, kwa sababu hawa wanaokuja kusoma hapa pia ni watoto wake, ni wananchi wake na ni wanachama pia wa chama chake. Kwa hiyo matumaini yetu sisi ni makubwa sana kwa Mheshimiwa Rais na mkuu wetu wa mkoa wa Pwani na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla.
Asante sana.
Saidi Abdalla Lwambo ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kibiti Sokoni. Nina furaha kubwa leo kufikiwa na uongozi wa kamati ya siasa mkoa kuja kutembelea shule yetu ya wananchi. Shule hii inajengwa kwa kutumia nguvu za wananchi, michango mbalimbali ya sementi, nondo, mchanga pamoja na maji. Na baada ya kuwa eneo dogo, wananchi walijitolea tena eka 4 kuongezea eneo lilikuwa la eka 8, wakaongeza eka 4, jumla ikafika ekari 10. Ila nawakumbusha tu wale wananchi walioahidi michango mbalimbali ya kusema watatoa, basi nawakumbusha watoe ili shule yetu tuweze kuimalizia kabla mwezi Januari, ili Januari watoto waingie hapa. Maana shule yetu ina madarasa 4, ina ofisi 2, na sasa hivi tunashughulikia uchimbaji wa choo ili Januari tuifungue. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.